Ya kwanza kujenga ofisi bora mkoa mzima wa Mbeya. Kwa sababu mimi napotoka hapa, haya maneno nitayaongea kesho Mbeya mjini, haya maneno nitayaongea Chunya, na niliwaambia hata alivyokuja makamu mwenyekiti kwamba wilaya pekee iliyoweza kujenga ofisi, na mimi nimezunguka zaidi ya mikoa 20 kwenye ziara. Nataka niwaambie kama kuna 10 bora za wilaya zilizojenga ofisi, Kyela ipo. Kwa kama kuna jambo Mwanjala unapaswa kujivunia na hupaswi kabisa kutoka kwenye mstari, kila kitu unapaswa kumwenda kutoa shukrani kwa Mungu ni kufanikisha jengo hili. Sio, mnanielewa vizuri? Vizazi vitaongea, vizazi vitasema. Mimi ni msema kweli, ndio shida yangu mimi. Sema kweli. Na nitasema najua yapo marumbano yalitokea, lakini sio kazi yangu kuyazungumza marumbano. Mimi kazi yangu kuzungumza mambo yaliyotokea mazuri, kwa sababu unataka wote wakuunge mkono Mwanjala, haiwezekani. Wewe Mungu peke yake ndio anaungwa mkono. Wewe ni hela, hela ndio inaungwa mkono na kila mtu. Maana mwacha Mungu anayeungwa mkono na kila kitu, kitu kingine ni hela. Hela kila mtu kidondosha hapa ataichukua. Kwa hiyo wale wanaokinzana si kwa lengo baya, wanakupa challenge ili ufanikiwe. Wakati fulani lazima ukutane na watu wababe wanakuchallenge. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie moja ya vitu ambavyo unatakiwa vishukuru vile vile, na wale waliokuwa wanakupinga usimalizie hili jengo uwashukuru na uwape mkono wa shukrani. Na mimi ningeshangaa eti unasema naanzisha jambo alafu watu wote wasema ndio, hilo jambo jua litakwama mbele. Kwa sababu mimi siamini katika jambo ambalo linaenda moja kwa moja, naamini kwenye jambo ambalo linapingwa ndio linafanikiwa sana. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba leo tuseme hivi, sisi wana CCM wote tumejenga hili jengo. Wote wote wa Kyela. Hii jengo sisi wewe ndio unatuwakilisha wilaya nzima ya Kyela. Kwa hiyo wewe ulipokuwa unakusanya ni kwa niaba ya balozi, ni kwa niaba ya mjumbe kule chini, ni kwa niaba na wapenzi wote wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ulikaa kama nembo yetu. Kwa hiyo sisi tunakushukuru kwa kutuongoza vizuri, hukuyumba. Ungesikiza zile kelele za kusema acha nini na nini, walikuwa wanakukwamisha, lakini ukasimama kwenye simama. Mimi personal binafsi nimefurahi sana. Ni siku ile nilikuja hapa nikasema ngoja nijitoe kafara hapa, nitoe muhanga. Lakini tukubaliane katika yote, msimsahau mwenezi nani MWAMLINGE. Nyie mnasema msema ovyo, lakini ukweli usema ovyo wake unawasaidia hata nyinyi. Mimi mtu wa kwanza kulisisitiza kuleta hapa mbao alikuwa MWAMLINGE. Hayupo hapa leo, lakini tukubaliane, mnaye mwenezi mzuri. Wanakyela tukubaliane na mambo. Tunaye mwenezi mzuri, mpiga kelele kweli kweli. Na kile cheo kimemfiti kweli kweli. MWAMLINGE oye! Jamaa yangu yule mimi tunafahamiana kwa sababu huwa mimi namwambiaga hapo umetoka nje ya mstari, MNEC nimepokea maagizo, lakini nilikuwa nataka nirekebishe njia kidogo. Najua yuko safarini, lakini mpeni salamu kwamba nimempongeza na ninamwamini kama ninavyomwamini mwenyekiti. Na mwenyekiti ukitaka kufanikiwa, usimwache MWAMLINGE. Yule MWAMLINGE usimwache. Mnaweza mkapishana, lakini wewe mwambie wewe ni mdogo wangu kaa hapo. Wewe ni ndugu yangu kaa hapo. Katibu, naongea wewe kujua juu haya. Hawa wawili hao kuna watu wanakujaga wanataka kuwapasua. Lakini mimi si ndugu yao nipo, naambia hamna kupasuka hapa. CCM oye! Mimi siwezi kuongea na MWAMLINGE nikamnunia nani? Huyu ni rafiki yangu, nikamnunia mwenyekiti hapana. MWAMLINGE namtaka.
Mwenyekiti namtaka. Huwezi ukabeza kazi ya MWAMLINGE, utakuwa kichaa tu. Utakuwa chizi tu. Na mimi huwa nawaambiaga hata nyumbani kwangu kule, mtu yoyote akianza kuongea uongo akiwa na umri wa ambao hajazeeka, huyo akizeeka atakuwa mchawi sana. Ukiona mtu appreciate, hakufanyii engagement, kuna watu wengine hata kupongeza ni wavivu, utasikia ni sio mtu wangu, nimpongeze wa nini? Hata kuposti. Yaani mmekuja na tabia ngumu siku hizi. Yaani hata kuposti habari ya Kyela tu eti leo nimekuja hapa, nataka nione hamasa, mmeposti magrupu yote. Nataka nione wana sisi mnaposti wenyewe. Sasa tuje sisi wenyewe, tutoe msaada wenyewe, tujiposti wenyewe. Huo si ushamba huo? Ukiwaangalia sana ni kiwivu tu. Tuna wivu kuliko hata shetani ambaye alikataliwa na Mungu. CCM oye! Mshike mwenzako mwambie tupunguze kawivu. Mwenzako akifanya vizuri mpongeze. Ukiona jambo amefanya mwenyekiti, wewe posti. Hapa nimesikia michango mingi hapa, lakini utashangaa watu wanawanunia walioleta michango.